Biblia inasema nini?
Anaendelea kusema,
Ndio.
naye akaweka mkono wake juu yake,
Naye akafanya nini?
akaweka mkono wake juu yake.
Akaweka mikono yake juu yake. Sikiliza. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Biblia inasema baada ya mfalme kukamata upinde, ndipo Elisha akaweka mikono juu ya ile mikono ya mfalme aliyekamata upinde. Ndio maana unapokuja ibadani kila Jumapili, unapokuja Jumatano na Ijumaa, watumishi wa Mungu tunaweka mikono juu yako. Tunapoweka mikono, manake ni nguvu ya kuuisha mikono yako ishike silaha vizuri ili ukafanikiwe. Sema amen. Haleluya. Baada ya kuweka mikono,
Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme,
Elisha akaweka mikono yake. Ndio maana unapokuja kanisani, mtumishi wa Mungu anapoweka mkono, ina maana katika ulimwengu wa roho wewe hauna Mungu mwingine, hauna madhabahu nyingine ya kukutetea. Mungu tunayemtumikia mahali hapa, huyu ndio baba yako, huyu ndio kila kitu. Unapokuja madhabahuni, mtumishi wa Mungu anaweka mikono juu yako. Ikawaje?
akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki.
Ndio, fungua dirisha linaloelekea mashariki.
Akalifungua.
Sikiliza, asubuhi ya leo mimi sijui ya kwamba unafanyia biashara yako mashariki au magharibi. Leo ninataka nikuamuru kwa jina la Yesu, fungua madirisha yako ya magharibi, fungua madirisha yako ya kusini. Ziko baraka magharibi, ziko baraka kusini. Mtumishi wa Mungu anamwambia mfalme, fungua. Kazi ya kufungua madirisha sio ya wachungaji. Sisi ni kukuambia hivi, fungua madirisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Basi Elisha akasema, piga.
Pili, sikiliza, swala la kupiga sio la kumsubiri Roho Mtakatifu. Yaani kuna watu wengine wenye wajibu wao wanasema hapa tunamsubiri Roho Mtakatifu. Unamkuta mtu kabisa amepandwa kwenye kona ambayo anatakiwa afanye maamuzi ya kukataa, anasema unajua mimi namsubiri Roho Mtakatifu, ninaongozwa kiroho. Biblia inasema Elisha akamwambia mfalme, piga. Haleluya! Asubuhi ya leo ninakwambia piga, rusha mishale yako. Sikiliza, swala la kurusha mishale sio la mfalme tena. Ina maana kama asingekuwa na nguvu kwenye mikono, ina maana asingeweza kurusha mishale. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu aliweka mikono juu yake, akapata nguvu ya kuanza kurusha mishale. Leo unainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako inatiwa nguvu, mikono yako inatiwa nguvu, mikono yako inainuliwa tena kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako mikono, efanya namna hii, mikono inatiwa nguvu leo. Bwana Yesu asifiwe. Iko mikono ya roho na kuna mikono ya mwilini. Ukipigwa mikono, ina maana ya kwamba hautaenda kufanya kazi. Ndio wale watu wamekaa tu nyumbani, mimi sina kitu cha kufanya, mimi sijui cha kufanya. Sikiliza, cha kufanya leo, mwambie jirani yako cha kufanya leo ni kubeba upinde. Haleluya, ni kubeba upinde. Sikiliza, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Esau. Esau kazi yake alikuwa anaenda kuwinda, anachukua upinde.
Alikuwa na mishale. Wakati Isaka anataka kuwabariki, alikuwa na mdogo wake anaitwa Yakobo, alafu na mama yao. Biblia inasema hivi, wakati Esau anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwinda mawindo, yaani anajiandaa, anatumia muda ili aende kuwinda mawindo, lakini alikuwepo Yakobo, alikuwa jirani na mama yake. Yakobo akamwambia mama wa Yakobo, akamwambia Yakobo hivi, baba yako anataka kumbariki Esau, fanya hivi, nenda pale ukachukue mwana-kondoo, tutamtengeneza. Ninajua baba yako anatumia chakula gani. Tutakapomtengeneza utachukua ngozi ya mwanakondoo utaifunga katika mikono yako, na baada ya hapo mpelekee. Biblia inasema Yakobo akaenda mpaka kwa babake. Alipofika pale kwa babake, babake Isaka anamwambia, mbona sauti ni ya Yakobo, lakini harufu ya chakula ni kile ninachokipenda. Sikiliza nikueleze, kuna watu wengine wanatembea na ahadi za Mungu ambazo hawazifanyii kazi, lakini leo nataka nikueleze, yako mawindo jirani yako. Mwambie jirani yako, mawindo yamekuzunguka hapo jirani, wala huna haja ya kwenda kusumbuka. Kuna watu wengine wanasumbuka waende Nigeria, kuna watu wengine wanasumbuka waende Kenya, kuna watu wengine wanasumbuka waende Kongo, watafute mtumishi mwenye upako. Leo ninakueleza, yako mawindo jirani yako, kachukua huyo mwanakondoo. Isaka anataka akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukashika upinde kama hauna nguvu. Hauwezi ukafanya biashara, maana yake unahitaji kutiwa nguvu. Ndio maana anasema mikono iliyolegea, mikono iliyolegea, mikono iliyochoka. Hebu fungua katika kitabu cha Kutoka, fungua katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 17, nisome kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 13. Biblia inasema nini?
Kutoka sura ya 17 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, wakati huo Waamaleki wakatokea
Waamaleki wakatokea
wakapigana na Israeli huko Refidimu.
wakapigana na Israeli.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Ndiyo, ndiyo,
Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
ndiyo, nitakuwa nayo mikononi mwangu.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki
Ndiyo, ndiyo,
na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
wakapanda juu ya kilele cha ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepanda juu ya kilele cha mlima. Biblia inapozungumzia mlima inamaanisha maombi. Tulikuwepo hapa siku mbili, tunamweleza Bwana juu ya kilele cha mlima kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Biblia inasema Musa akapanda juu ya kilele cha mlima. Ehe.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Alipoinua mkono wake Musa,
Israeli walishinda,
Israeli walishinda.
na alipoushusha mkono wake,
Alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Amaleki walishinda.
Sikiliza, ndio maana Biblia inasema itiwe nguvu mikono iliyo dhaifu, mikono iliyochoka. Ina maana kama Musa anapoinua mikono, ukienda kwenye biashara nini? Kwa sababu kuna mikono ya Musa iliyoinuliwa juu. Lakini Biblia inasema mikono ya Musa ikichoka, Israeli walikuwa wakipigwa. Walichokifanya, ukisoma mpaka mstari wa mwisho, Biblia inasema hivi, kina Huri waliokuwa wanaitegemeza ile mikono, maana yake viongozi wapo kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji, yupo mama mchungaji wanaomtegemeza, wapo wainjilisti, zipo idara mbalimbali. Kama kawaida unavyojua, wanadamu huwa wanachoka. Walivyochoka, Biblia inasema wakalichukua jiwe. Walipolichukua jiwe wakaliweka chini ya mikono ya Musa. Musa akaweka mikono yake juu ya jiwe. Wakati alipoweka ile mikono, nguvu ya Mungu ikatembea ndani ya Joshua. Israeli wakashinda. Asubuhi ya leo, hata kama wanadamu wasipotegemeza mikono ya mchungaji, liko jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi, limekuwa jiwe la thamani. Anaitwa Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai ndiye ambaye anaachilia nguvu ndani ya mtumishi wake mchungaji. Anaposimama kwenye madhabahu, anaachia nguvu ndani ya Joshua. Mikono dhaifu leo, sema leo, inatiwa nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale kwenye Isaya 35. Nisomee sasa kile kipengele cha pili. Biblia inasema nini? Soma. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Isaya 35 mstari wa 4, nasoma mstari wa 3b, anasema
Ndio. Ndio.
yafanyeni imara magoti yaliyolegea,
Yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
waambieni walio na moyo wa hofu,
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi.
Ayayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia magoti, maana yake anazungumzia maombi. Inawezekana ulikuwa ni mwombaji mzuri, ulikuwa ni mtu ambaye unaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yako. Ghafla maombi yamepigwa, umekatishwa tamaa. Mlianzisha kikundi cha maombi kwa sababu shetani anajua ya kwamba nguvu ya Mungu inazalishwa kutoka kwenye maombi. Wakaingia watu kule maajenti wa shetani, wakawachunganisha, kikundi cha maombi kikafa. Sikiliza nikueleze, Bwana anasema asubuhi ya leo, magoti yaliyolegea yanatiwa nguvu tena. Bwana anarudisha nguvu ndani yako, nguvu ya maombi inarudi ndani yako, utasimama kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama magoti yamelegea, hauwezi ukatembea. Unaponiona mimi natembea ni kwa sababu magoti yangu yana nguvu. Ndio maana Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu. Kama magoti yake yamelegea, hawezi kusimama katika zamu yake. Leo Bwana anarudisha nguvu kwenye magoti yaliyolegea. Bwana anakurudishia nguvu kwenye magoti, kwenye mikono. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza kuanzia pale na kushuka, anasema hivi, nyayo zenu zitakapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefanya nini? Bwana amewapa. Ina maana kama hauna nguvu kwenye magoti, hauwezi ukakanyaga. Asubuhi ya leo tunakanyaga. Simama kwa miguu yako. Asubuhi ya leo tunakanyaga. Sema tunakanyaga kwa jina la Yesu. Sema tunakanyaga kwa jina la Yesu. Sema tunakanyaga kwa jina la Yesu. Katika maeneo ya kukanyaga, Bwana ameweka maeneo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kukanyaga, Mungu ameweka maeneo mawili ambapo tunaenda kukanyaga. Eneo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba shetani, mwambie mwenzako, shetani amewekwa chini ya nyayo za miguu yetu. Maana yake nini? Hilo ni eneo la kwanza la kukanyaga. Hakuna tena kusema Kuna wakati mmoja Paulo anasema hivi, nilitamani kuja kwenu, katika Wathesalonike, nilitamani kuja kwenu lakini shetani akanizuia. Kuna watu wengine wamezuiliwa katika ulimwengu wa roho, lakini Biblia inasema huyo shetani amewekwa chini ya nyayo za miguu yetu. Leo anakanyagwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo anakanyagwa. Sema anakanyagwa. Sema anakanyagwa. Sema anakanyagwa kwa jina la Yesu. Hilo ni eneo la kwanza la kukanyaga. Magoti yanapokuwa na nguvu, maanake unarudi kwenye mamlaka yako. Mwambie jirani yako, unarudi kwenye mamlaka yako, unarudi kwenye mamlaka yako, unarudi kwenye mamlaka yako. Eneo la pili la kukanyaga ni physical. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama, maanake tunataka ukanyage ufungue supermarket. Tunataka ukanyage ufungue bucha kubwa la nyama. Tunataka ukanyage ujenge nyumba yako. Tunataka ukanyage uwe na umiliki wa kiwanja chako. Sema tunakanyaga leo. Sema tunakanyaga. Sisikii sauti. Sisikii sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapotamka mambo yanakuwa. Ninapotamka hivi mambo yanakuwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo mikono yangu inatiwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kutawala. Mikono yangu inatiwa nguvu kwa ajili ya kumiliki kwa jina la Yesu. Vyote vilivyopokonywa kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu navirudisha, navirudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha vyote ambavyo walivitoa kwenye mikono yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kulikuwa na wafugaji hapa, kulikuwa na watu wana mashamba makubwa, kulikuwa na wakulima, kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa. Leo biashara imepigwa. Rudisha kwa jina la Yesu vyote vilivyopokonywa kwenye mikono yako, baraka zako zilizopokonywa zirudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha. Ramanda rabasaka, yakarabasaka, yandarabasaka, yakarabasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kata hiyo hasara, kata hiyo hasara, kata hiyo hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu inapokea baraka, mikono yangu inaenda kufanya kazi, mikono yangu inaenda kuzalisha faida kwa jina la Yesu. Tamkia ya mikono. Rakatakasaka, yandarabasaka, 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 rabasaka yakarabasika. Hiyo mikono inatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Ulikuwa ukikanda chapati, ulikuwa ukitengeneza maandazi, ulikuwa ukishona mashuka, mikono imepigwa. Leo Bwana anairejesha, anarejesha hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tena kwa jina la Yesu, tena kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nainua tena mikono yangu kwa jina la Yesu, ninakamata upinde mikononi mwangu kwa biashara yangu, ya watoto wangu, ya huduma yangu, kwa jina la Yesu. Ninarusha mashariki, narusha magharibi, narusha kusini, narusha kaskazini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata hizo nyara, kamata nyara kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, kwa jina la Yesu. Nakamata, nateka nyara zangu Kwa jina la Yesu, zipe nyara zako, zipe nyara zako. Utaanza safari ya huduma kwa jina la Yesu. Utaanza safari ya kibiashara, utaanza safari ya kikazi kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inainuliwa tena, hiyo mikono inatiwa nguvu tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, hii mikono yangu imebarikiwa, hii mikono yangu imebarikiwa. Ninatangaza kupitia hii mikono nitawabariki wahitaji, nitaibariki madhabahu, nitabariki mtumishi wako kwa jina la Yesu. Kupitia hii mikono, hiyo misaada ya kulifikia kanisa inapita kwenye mikono yangu. Kupitia hii mikono nitawatunza wengi, kupitia hii mikono, kupitia hii mikono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitatengeneza faida. Kupitia hii mikono nitaibariki madhabahu. Kupitia hii mikono nitafanya jambo kwa ajili ya madhabahu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kuwezeshe kupitia hiyo mikono yako. Kuna tenda zinapita kwa jina la Yesu. Watu watasaini mikataba kupitia hiyo mikono, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, miguu yangu inatiwa nguvu, nitasimama katika zamu yangu, katika eneo ambalo Mungu umeniweka. Kwa jina la Yesu ninakanyaga falme na mamlaka, ninakanyaga nguvu zote za giza, roho zote za upinzani. Kanyaga, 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 kanyaga. Wakati wa praise mnapita, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga hizo mamlaka za kimapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Hizo hatua za kibiashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua za kiroho ziachiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu yako, hiyo miguu yako inakupeleka kwenye hatima yako. Hiyo miguu yako inakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nitakanyaga kwenye eneo la biashara, nitakanyaga kwenye eneo la kazi, nitakanyaga kwenye mataifa ya kigeni, nitakanyaga kwa jina la Yesu. Miguu yangu imefunguliwa, hatua zangu zimefunguliwa kwa jina la Yesu. Sema asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Kijito cha utakaso, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Iko nguvu ya Mungu itaendelea kupita katika ibada ya meza ya Bwana. Wazee wa kanisa, andaeni meza, mwambie Bwana asante. Baba, karibu kwa ajili ya ibada ya pili. Mwambie Bwana asante, kijito cha utakaso kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Wakati wazee wa kanisa wanaleta mwili, wanaleta na damu, wakati wa baba yetu anajiandaa. Sema kwa jina la Yesu. Baba, nasema kwa ajili ya umiliki ulionipatia kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitadhulumiwa, sitanyang'anywa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, umiliki wangu wote katika ulimwengu wa roho, Na nyama, kwa jina la Yesu ninavirudisha, ninavirudisha, ninavirudisha. Rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Kuna watu wanadai mirathi, ninasikia mirathi yako unaenda kukabidhiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasikia mirathi yako unaenda kupewa, nasikia mirathi yako unaenda kupewa. Hata kama kesi kuwa mahakamani, Bwana anaenda kukupa, Bwana anaenda kukupa haki yako iliyonyang'anywa. Mungu anairudisha katika mikono yako. Sema inarudi, sema inarudi. Haki yako ya utawala, haki yako ya umiliki, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una mirathi, wewe ambaye umedhulumiwa, kimbia mara moja kwa madhabahu, kimbia mara moja madhabahuni. Kila mmoja endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Inua mikono yako juu. Wewe mwenye mirathi ni madai, unadai, kuna kudhulumiwa, kimbia mara moja, kimbia, fanya haraka kwa jina la Yesu. Piga mstari wa mbele. Wote ambao mnadai, mmedhulumiwa, nimesikia ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, mstari wa mbele kwa jina la Yesu. Bwana atakapovileta, kumbuka kutoa zaka, kumbuka kutoa sadaka ya shukrani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mwenye madai ya aina yoyote, vyote vinarudi, vyote vinarudi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, panga foleni nyuma.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watu unaowadai na waamuru leo wakalete fedha kwako, nawe ukapokea pesa unayodai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea pesa unayodai, wanaachilia leo na akupe fedha zako kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ni mgonjwa, panga foleni nyuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Pokea fedha unazodai kwa neno lako wakati na kuna hofu na kuteketeza kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka. Vinarudi vyote ulivyoibiwa, vinarudi vyote ulivyoibiwa.
Pokea fedha zako kwa jina la Yesu. Na wadai wote wakupe pesa ukazipokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya udhulumaji, roho ya dhuluma, toka kwa jina la Yesu, toka
Wote unaodai wanawaamuru wakati kwa jina la Yesu. Wote unaodai wadai pokea
kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui, achia, achia moto, kamata moto yako na mapepo yanazuia, yako na majini yanazuia, yako maufalme ya giza, pigwa,
Ukazipokee katika jina
pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, toka
wakaingia na katika jina la
kwa jina la Yesu. Roho za kuzuia, uzururaji, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo vinarejeshwa, vyote vinarudi kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, vyote vinarudi kwa jina la Yesu.
Kwa sababu ya mizimu
Vyote vilivyoibiwa vinarudi kwa jina la Yesu.
na zirudishwe, maana ziliibiwa, shetani aliiba kwa jina
Pokea haki zako, pokea haki zako, pokea haki zako, pokea haki zako.
au walioiba wenye majini, wenye mizimu
Wengine wamewekwa hapa,
inayozuia sipokee fedha
wengine wamepigwa na mizimu. Kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Wakati wa hofu tunawakuletea fedha zako
Tajiri wako ulioibiwa, kwa jina la Yesu unaachiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha.
Unazotaka waachilie leo, weka wakati usiku wa madhabahu na kuachia pesa zikarejee kwako katika jina la Yesu. Hao unaowadai wote wakarejeza fedha kwa mara moja, na tia roho ya hofu ndani mwao, wapige hapo wakaachie fedha zako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, yote uliyozuiliwa yanarudishwa, yanarudi kwa jina la Yesu, yanarudi kwa jina la Yesu. Urithi wako vyote vinarudi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wote wakaachie
Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyote vinarudi ulivyoibiwa, vyote vinarudi kwa jina la Yesu.
Bwana wakusi na kutenda waachie fedha zako, pesa zako ziachilie
Fedha zako zinarudi, vyote vilivyozuiliwa vinarudi kwa jina la Yesu.
Bwana akuachilie leo, baraka zake
Nasikia kuwaombea wadada, uchumba unakuja kuvurugika, kimbia mara moja,
katika na wadai wote pokea fedha zako kwa jina la na wakati wa hofu wakupe pesa zako
kimbia mara moja. Unahitaji kuolewa, unahitaji kuolewa, kimbia na unahitaji kimbia mara moja.
akapokea muujiza wake na neema yako Bwana iko pamoja naye.
Unayetaka kuoa au kuolewa, kimbia mara moja.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la
Usitoke madhabahuni utakufuata. Unayehitaji kuolewa na kuoa, kuna mke anayetoka kwa Bwana, kuna mume anayetoka kwa Bwana.
Omba zote marehemu Bwana akupe haja moyoni
Kimbia mara moja. Vijana wanajifanya mjanja, nipate baadaye.
katika jina la Bwana achilie neema na uweza kutoka na Bwana akubariki kwa jina la hai,
Hii neema imeshuka sasa hivi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hamna vijana wanaotaka kuoa hapa.
kwa jina la hai wote wako wanaowadai wakaachilia fedha zako sasa katika jina la hai, na popote walipo nao walete fedha
Haya huwa hayapangi, ni Roho Mtakatifu analeta. Pokea mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu,
kwa jina la hai. Baba, naiweka hofu mikono yao naifunga mikono akili zao za kuzuia na zifungwa leo, wakaachilia leo ili walete fedha hizo kwa mtumishi wako. E Bwana, mkumbuke mtumishi na mweka mikononi mwako. Naomba Yesu mtetee, umpiganie na umbarikishe kwa jina la hai.
inua mikono yako juu. Sema: Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema katika neno lako, umesema Bwana, umesema Jehova, wewe mwenyewe ndio ulianzisha ndoa. Kwa jina la Yesu ninakataa roho zinazonizuia, roho zinazonizuia ndani ya wakati. Ninapokea Bwana kutokea madhabahuni. Watumishi wa Mungu, weka mikono juu kwa jina la Yesu. Bwana akakupe mke wako aliye sahihi kwa jina la Yesu. Mahali alipo Bwana amlete, na siku ya harusi yako ukaone maajabu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutamkia juu ya ndoa yako, Bwana akupe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai, ndoa yako Bwana akupe mke aliye sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akupe mke aliye sahihi. Bwana akupe mume sahihi pokea katika madhabahu yake kwa jina la Yesu. Bwana akupe mke wako sahihi pokea katika madhabahu yake. Bwana akupe mume wako sahihi kutoka katika madhabahu yake. Bwana akupe mke wako sahihi kutoka katika madhabahu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kijito cha
Hebu simama hapo ulipo sasa.
Kila mmoja mshukuru Mungu basi mahali alipo. Mshukuru Mungu hapo ulipo, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Shukuru kwa fadhila zake. Shukuru kwa neema yake aliyokutendea kwa nayo. Kwa neema aliyokushushia. Shukuru Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Asante kwa ufanisi. Tunakushukuru Bwana kwa yote yaliyofanyika. Asante kwa matendo makuu haya. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa nguvu zako. Tunalibariki jina lako Mungu mkuu. Asante kwa pendo lako. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa baraka zako. Asante kwa uwezo na nguvu zako. Kama Yesu onekana Bwana. Onekana Mungu mkuu. Tenda maajabu yako Bwana. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Tunashukuru Bwana Mungu kwa kushibisha. Asante Bwana umetuongezea nguvu. Asante umetupa neema ya kujua. Ee Mungu, onekana sasa. Libariki kanisa lako Bwana. Tunaomba neema yako juu yetu. Usitupungukie Bwana. Tembea mama yule na kijana yule. Bwana, kila mmoja uone uso wako. Kila mmoja uone ufalme wako. Ee Bwana, onekana sasa. Tenda miujiza Bwana. Tunalibariki jina lako. Tunaliinua jina lako Yesu. Asante Mungu mkuu. Asante Bwana majeshi. Asante Mungu ishi milele. Asante Mungu utendaye maajabu.
Wabariki watu hao wote, ponya wagonjwa walio nayo kwa jina la Yesu. Haijalishi na ugonjwa wa aina gani, naamuru uzima uko kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza wako, pokea neema yako, pokea afya yako, pokea uzima huo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu uliye juu, onekana wabariki watu wako, ninawakabidhi mikononi mwako. Naomba Jehova, achilie uzima, achilia afya, achilia neema ili kila mmoja akauone utukufu wako. Asante Mungu uliye juu, naamini wote wamepokea, naamini yule mama ni mzima, na pia amepokea uzima, amepokea baraka, amepokea afya, amepokea kuinuliwa, amepokea neema ya kila aina ya huduma, huduma zao zimeinuliwa. Asante Bwana, nakushukuru kwa yote katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Piga Yesu makofi kwanza kidogo. Hebu kaa sasa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Leo, siku ya leo ni siku ya tofauti kabisa. Tunaunganisha na ibada ya meza ya Bwana. Kwa watoto hawatashiriki, wala ambao hawajabatizwa pia, na wale wakiweza au walio na waume zaidi ya moja, walio na wake zaidi ya moja, watashare na ambao hawajabatizwa, kuanzia na wale wadogo wenye umri mdogo wote wataondoka, watabaki na wale wameshabatizwa. Kwa muda huu ninapozungumza, kila mmoja anajitambua, sio la kuhangaikia, ili twende kwenye meza ya Bwana sasa. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kutujalia neema, kutupa nafasi tena nyingine ambayo Mungu tumekuwa na muda mrefu hatujashiriki meza ya Bwana, nasi tunatambua ya kwamba Mungu wewe ni mwema. Yeyote anayeshiriki, wewe Mungu hujidhihirisha kwake na kuachilia baraka. Baba, onekana Mungu ukawape neema watu hawa, ili watakapotumia meza hii wakaongezeka ujasiri na nguvu za kukutumikia katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome maandiko machache haya ili yakusaidie kujipambanua kidogo. Anasema hivi, anasema lakini katika mnapoagiza hapa, siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mnapokutanika kanisani, nasikia kuna migawanyiko kwenu, nami kwa kiasi fulani, nami kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mnapokutanika pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula. Hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambie, ni wasifu, si wasifu kwa ajili ya haya, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru, akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana Kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alizungumza maneno haya kanisa lile la nyakati zile, akaeleza kwa habari ya meza ya Bwana. Watu walikuwa wakija na misosi, yaani meza ya Bwana ni kama vile kishushio. Mtu anakuja na misosi ya nyumbani anaweka pale, ili meza ya Bwana ilikuwa inataka kutolewa, anakula kwanza. Na wengine walikuwa wanakuja na mavikombe, yaani yeye anakuja na mzigo, alikuwa ni kikombe, ajaziwe ili anywe vizuri, apate kiu. Sasa akasema hatuendi hivi. Ndio maana kumekuwa na magawanyiko, wenye hela wananunua na kuja wenyewe. Akisema tu kwamba tuanze kunywa, yeye anatumia ya kwake. Akasema hatufanyi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima kila kitu kina utaratibu wake. Meza ya Bwana ni kukumbuka mauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukumbusho wake kwamba yeye alitolewa pale msalabani ili afe kwa ajili yetu. Na ndio maana Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ataishi, wala mauti haitakuwa juu yake. Sema amina, mpendo uliyekaa hapa. Sema tena amina, mtumishi wa Bwana. Nataka nikuone unaitika vizuri, sema amina. Tunajua kama umetoa kunywa gongo la kuitika vizuri basi ueleweke kabisa. Kwa hiyo kwa namna ile, hii ilikuwa ni kawaida ya Yesu Kristo kufanya hivyo kwenye kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo meza ya Bwana ni kitu cha muhimu sana ambacho lazima watu wanaotumia kwanza lazima chakula hiki kipokelewe kwa shukrani. Watu wanaokipokea lazima mioyo yao iwe tayari kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, ningependa twende kwenye zoezi. Nimshukuru Mungu Baba Mtakatifu na kushukuru kwa upendo wako. Tazama watumishi wako hawa sasa, Mungu, wanakwenda kupokea fulani ambacho ni mwili wako pamoja na kunywa damu yako kwa njia ya mzabibu na kwa njia ya mkate. Hii ni kukumbuka mauti yako. Baba, asante kwa pendo lako. Naomba Mungu kila mmoja atakayetumia mkate huu na kunywa damu yako, ndio Mungu maisha yake yakapata kugeuzwa, naye akafanyike kuwa shahidi mwaminifu, kwa maana ya kuyajua na kuyafanya yote yaliyo mapenzi yako, na hata siku ijapo Mungu ukajitwalia kanisa likiwa takatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Naomba mwanze kugawa kama mmeshamaliza, maana nimeshamachia zoezi kwa mrefu, lakini nimeshamaliza. Mmoja atatembelea upande fulani na mwingine mkate, mwingine anagawa. Tangulia wale wenye mikate nao watakuta wanagawa. Na kama vile sio mashemasi, kama wako mashemasi wawili hapa, wengine sijui wasindikizaji, beba wote huko, chukua, utatembea, mwingine watatembelea mstari fulani. Mtakapokaa vizuri, unashikilia tu kidogo, hautatumia moja kwa moja, unashikilia tu, unachomoa kiglasi unakishikilia. Kile kiglasi kikishatumika huwa kinarudi tena huko. Kwa hiyo utabaki nacho huko kama mali yako, baada ya kutumia kuingia ndani utakapokuruhusu, alafu ndipo hatua nyingine itafuatia. Kwa jinsi hiyo basi mambo yatakuwa mazuri. Gawa tu vizuri.
Wakati tunaimba wimbo wa kuabudu, kama kuna wimbo damu ya Yesu. Damu ya Yesu,
Ya Yesu,
damu
ya Yesu,
Imba
Yesu, ya Yesu,
Zimeshi.
Zimeshindwa, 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 asifiwe Mwokozi. Zimeshindwa,